Kwa upande wa kilimo ni washukuru wana Tabora, na washukuru mmeniletea waziri mzuri sana wa kilimo, sana sana sana. Ndugu yenu Hussein Mohamed Bashe yuko hapa. Wanasema hajawahi kutokea waziri mahiri wa kilimo kama Hussein Mohamed Bashe. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana wana Tabora. Kwa upande wa wafugaji tutaendelea na ujenzi wa majosho, uchimbaji wa mabwawa kwa ajili ya mifugo, lakini pia ruzuku za chanjo. Wito wangu kwa wafugaji ni kupeleka mifugo yao kupata chanjo na kupata hereni za utambulisho ili Tanzania kuiweka kwenye ramani ya ufugaji bora na ufugaji unaokubalika kimataifa, ili tukuze biashara yetu ya mifugo, nyama na mifugo hai. Tanzania oye! Wafugaji oye! Ndugu zangu wa Igunga, ndugu zangu wa Igunga, naelewa bado kuna mahitaji ya maendeleo hapa ndani ya wilaya ya Igunga. Mojawapo ni suala la ujenzi wa stendi mpya ya kisasa. Nami nakubaliana nanyi kwamba Igunga hii ya sasa ya maendeleo au hatua ya maendeleo iliyofikia ndani ya Igunga inahitaji stendi yenye hadhi yake ili kukidhi mahitaji ya mabasi makubwa kutoka mikoani. Kwa hiyo moja katika utakayoyafanya mkitupa ridhaa ni ujenzi wa stendi. Hitaji jengine au mahitaji mengine makubwa ya hapa Igunga ni soko kuu la Igunga. Soko kuu la Igunga ambalo nalo tumeweka kwenye ilani. Tuna nia inshallah biiznillah, Mungu akitujalia, tunakuja kujenga soko kuu la hapa Igunga ili kufungua na kutanua wigo wa biashara ndani ya wilaya hii. Kama ilivyo katika maeneo mengine mengi, pamoja na uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu, bado kuna uhitaji zaidi wa mabarabara ndani ya wilaya hii. Acha ndani ya mkoa, lakini ndani ya wilaya hii. Kwa hapa Igunga ninafahamu kwa kuna uhitaji wa barabara za Igunga Mbutu Igurubi, barabara ya Choma Ziba Nkinga Simbo hadi Puge kule wilaya ya Nzega, na barabara ya Igunga Mwanzugi Itumba Simbo. Barabara hizi ziko kwenye maeneo yenye uzalishaji.